Mimi nimesimama mbele yenu, sitomvumilia yeyote anayejihusisha na swala zima la uvamizi. Kwa sababu mimi siwezi nikatoka nikaenda kwenye bonde nikavamia. Kuna mtu kanifikisha pale. Sasa hao ndo naowataka mimi na mnawajua. Hamwajui? Yeah. Sasa kwa nini tucheshane hapa, tupeane sijui nini? Mnawajua. Mimi nitegemea hapa mtasimama mtasema kwamba bwana DC, maana sisi DC hata ukiwa kike huitwi bibi DC, ni bwana DC. Bwana DC, huyu ndo shida huyu. Anawauzia watu kwenye mabonde. Tumuulize ni kwa nini unawauzia watu kwenye mabonde? Hamjasema. Mimi nawajua na nyinyi mnawajua. Hamkuwasema na mimi siwasemi. Lakini salamu zao. Na wengine mpo hapa hapa, tupo wote. Wala mimi sitamvumilia mtu yeyote anayefanya hicho kitu. Tuipe hadhi yetu watu wa Kibada. Na namna mnavyopenda uvamizi. Kuna wengine mnavamia hadi open space, eneo ya makaburi. Nyinyi mna bahati mpaka mnajua kabisa hili ni eneo la kaburi, ila bado unavamia. Kama mlikuwa mnafanya huko nyuma ni mwisho. Na wote waliovamia maeneo ambayo ni open space, mara moja mkaondoke.
Sasa sisi kama wananchi tumelifikisha katika ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na ofisi ya mkurugenzi, na walishaunda tume, na hiyo tume mpaka tunavyosema sasa hivi bado haijaleta majibu. Kwa hiyo tumefikisha hili jambo tena leo kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Halima Bulembo, na tunaamini kabisa ataenda kulishughulikia.
Mimi ninaitwa Sostene Sambua, ni mkazi wa Kibada, eneo linaitwa Valley Zone Block 1 mpaka 6. Kuhusiana na hili tatizo la uvamizi wa mabonde na viwanja vya wazi, sisi wananchi tunakereka sana na hilo, kwa sababu sehemu nyingi tulishaona kwamba mambo kama haya yanaleta matatizo, athari kwa wananchi. Mathalani eneo la Tabata au bonde la mto Msimbazi, watu walipovamia baadaye wanapata madhara. Sasa sisi tumelifikisha mbele ya uongozi wa wilaya, kwa maana mkuu wa wilaya na pia ofisi ya mkurugenzi, na sisi tuko tayari kabisa kushirikiana nao kwa hatua zote, kwa sababu tunawafahamu hata watu wanaofanya hiyo kazi ya kuuza mabonde, kama alivyosema mkuu, tunawafahamu na tutashirikiana katika kumwambia ni nani, lakini pia katika kuyalinda kama kuweka alama watakapozileta, tutashirikiana na uongozi wa wilaya kuweka haya maeneo, na tunaomba kabisa ifanyiwe kazi haraka iwezekanavyo kusudi tuweze kuilinda maeneo haya kwa manufaa ya wananchi wa sasa na vizazi vijavyo.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.